Baba. Baba, shikamoo.
Sitaki hata salamu yako Steven. Kila siku unajiposti hauna wazazi. Mimi ni nani yako?
Ah, sasa zile ni content ninavyopost kwamba sina wazazi, watu wanapenda.
Contact si contact za kazi gani hizo? Unajiposti zaidi ya mara 20. Kwani mimi sioni? Ila najua unajizoesha tu, hata ikitokea hauna wazazi uone ni sawasawa kabisa. Steven, unajua kipindi nitafuta pesa wewe bado kidogo nikutoe kafara, lakini nikakuacha.
Ah, Yaani ulitaka nitoe kafara mimi?
Posti nyingine nikuonyeshe.
Ah, sasa unasikia baba? Yaani zile content huwa tuna shoot
Msinikazie, mimi nikifika pale niwapige wote, sawa? Yaani wote mpigike, demo appreciate.
Viatu
Upo sawa lakini hujakuumiza?
Nipo sawa, hawajaniumiza.
Okay. Kwani wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea huku juu kwa wakala kutuma pesa.
Kutuma pesa ndio mpaka kwa wakala?
Ndiyo.
Hivi unajua unaweza kutuma pesa ukiwa nyumbani?
Kivipi?
Ukitumia Sendwave Wallet application ni rahisi sana, unatuma pesa ukiwa nyumbani. Unaweza kutuma pesa kutoka hapa Kenya kwenda Uganda, kwenda Tanzania, kwenda Rwanda na zaidi ya nchi 100 duniani.
Na inakuwa ni rahisi kabisa.
Ni rahisi, salama na simple sana kutumia.
Kwanza kabisa kutuma pesa kutoka Sendwave Wallet kwenda Sendwave Wallet nyingine ni bure, hakuna ada. Pia unaweza kushika pesa kwa digital dollars ndani ya wallet yako, inakuwa in form of dollars, ila ukitaka kuitoa tu unaitoa kulingana na pesa ya taifa lako. Kama ni Tanzania tutatoa kama Tanzania shillings, kama ni Kenya tutatoa kama K shillings, yani kulingana na nchi yako. Pakua application ya Sendwave kisha jisajili, verify account, weka walau dola 10 tu ya kuanzia, alafu promo code weka Ndaro, utapata bonus ya dola 3 papo hapo automatically.
Hebu tena nikusogeza hata mbele kidogo asije kukudhuru tena.
Ah, basi. Ah,
Nisaidie namba yako kabisa hapa. Sasa tunawasi. Mbona sio kama niliowapanga?
Run.
Weka ile namba. Sasa naweza kutuma pesa kwa ndugu, jamaa, marafiki kutoka hapa Kenya kwenda Tanzania, Uganda na Rwanda na zaidi ya nchi 100 duniani kwa kutumia Sendwave Wallet. Download leo.
Bana, tuko kwenye ofisi za Magic Builders International. Wanapewa zawadi gani?
Tukutane ndani.
Okay, kabla ya kwenda kuwaona wachezaji kwanza tumekupitisha kwenye jiko la timu. Timu ina jiko, sio wenyewe. Ingia, ingia.
Ingia, ingia.
Mtu wa jiko.
Stop, stop. Yesu unarekodi.
Aturekodi.
Kwa
Ah, no, aturekodi.
No, hamna shida, hamna shida, hamna shida.
Ndio nasema muweke na nini?
Hapana shida.
Tuweke nini? Ila wanawake wana complicate.
Muweke kwanza.
Mbona pasafi?
Pako sawa.
Mbona
Wengine hapa chafu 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 chafu.
Pako sawa, pako sawa.
ni pasafi?
Subirini kwa wekeni kwanza.
Oh, msishuti. Ah, msishuti kwanza haya.
Msishuti kwanza jamani.
Wachezaji wa Magic Builders FC
Jamani, nitoe taarifa kwa umma.
mietu.
Yaani katika kitu ambacho kimenikwaza TX Dula, kuna timu tumeiomba tumpeleke kwa mkopo.
Nice.
Uweze amini timu haimtaki.
Na umetuitia polisi.
Wamesema jamani, huyo mtu labda mama atulipa siku 28.
Tesi yuko sokoni jamani.
TX yuko sokoni. Sisi tungesema tunamuuza, ila sisi tushashindwa. Niseme tu kweli anajiuza yani.
Sisi tushamgawa, anajiuza.
TX sasa hivi hana msimamizi, hana timu. Kwa hiyo anajiuza yeye mwenyewe. Atakayehitaji huduma ya daku, maana huwezi kumuita doku yule.
Wengine ni daku. Mtoto cha 2007 hicho.
Wote wako single. Katia hapa kuja huku, katia hapa kuja huku, wote wako single.
Wako single.
Kivile.
Katoa kwanza makitenge, hataki uzee, uzee mpelekee bibi yako.
Acha tena, huwezi kunichukua na mtandio huu.
Binafsi mimi nataka niwapongeze, kazi kubwa imefanyika. Kama Ndaro alivyowaambia, kuna package nzuri ambayo tumeitenga, na sisi kwa sababu tunauza White Skim Wall Put, tunawapa kila mtu akajenga, kwa sababu huu ni uwekezaji, lakini na pia watu wajue kwamba hii brand sio ndogo kama walivyokuwa wanadhani. Bahati nzuri na sisi pia tuna mashabiki wengi nyuma, wajenzi wote ambao wanajenga kwa kutumia bidhaa zetu, wanatutumia picha, kuna watu wanastream kwenye YouTube, wengine kwenye TV. Kwa hiyo tunapata ile hamasa kwamba kumbe kuna mashabiki ambao wanasubiria game zetu. Tukivuka robo tutaenda nusu, nusu pia tuna mipango mizuri. Lakini tutume salamu kwa ambao wanahisi labda Magic Builders FC ni timu ndogo. Nadhani moto ashaona, kwa hiyo inabidi wajiandae vizuri.
Hapa nilipo sasa hivi ni kwenye godown la Magic Builders International, na zawadi ambayo naenda kutoa kwa wachezaji bana, kwa sababu hii kampuni inahusika na utoaji wa vifaa vya ujenzi kama White Skim Wall Putty, Magic Gypsum Board. Leo tukadedicate kwamba kila mchezaji apewe idadi kamili ya White Skim Wall Putty kwa ajili ya kuhakikisha anapojenga anaskim kabla ya kupaka rangi, alinde bakteria wasishambulie ukuta wake. Sasa godown ile kule wachezaji washafika hapa, kila mtu akajichukulia puti yake. Ni ruksa kuziuza, atapewa bei elekezi, asije akauza bei tofauti na bei iliyoko sokoni. Muda wa kutimiza ahadi, watu wapewe puti zao bana. Finali.
Magic Builders hatari, hatari sana, mpaka robo fainali hakuna wa kutuona. Ukija kutuzuia utabaki kushangaa, kombe lazima lichukuliwe, hakuna wa kutukata. Uwanjani anaingia Ndaro kama radi, mabeki wanatetemeka kama wameona bundi. Tixilala anapiga pasi kama mchawi, mpira unaingia golini, mashabiki wanalia. We Pina kigusa mpira, mashabiki wanacheka, mabeki wanachanganyikiwa, wanabaki wanabweka. Kocha Obama pembeni anasema pigeni pasi, dakika 90 bado tunawatesa basi.
Acrobatic chuma ya nne.
Magic Builders hatari, hatari sana, mpaka